Msanii wa muziki wa Bongo Flava Official Shilole ni miongoni mwa wale ambao walipata nafasi ya kuweza kukutana na star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz kwenye utambulisho wa uzinduzi wa album ya Definition of Love kutokea kwa Mbosso Khan Mshedede. Na Shilole atakuwa ni miongoni mwa watu ambao watakuwa wanakumbukwa kwenye kiwango cha VVIP, na shabiki mmoja hivi ambaye kwa mujibu wa mawasiliano ya Shilole anasema kwamba huyo ni shabiki ambaye ametokea Paris, katika mji wa Paris pale nchini Ufaransa, kwa lengo la kuja kuonana na star wa muziki wa Bongo Flava Nasib maarufu kama Diamond Platnumz katika siku ya leo. Na Shilole ameutumia mwanga huo au mwenye huo ni kama kuweza kuitimiza ndoto hivi kati ya shabiki huyo mrembo ambaye ametoka Ufaransa aliyetaka kuja kuonana na star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, na amekutanishwa na shabiki huyo Diamond Platnumz, shabiki yake pendwa kweli kweli yani. Miongoni mwa vitu ambavyo vimeonekana kuweza kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii ni tukio ambalo Diamond Platnumz ameweza kukutana na shabiki wake, na matarajio yalikuwa ni makubwa sana kuweza kuona mapokeo ya kiwango cha kipekee zaidi kutokea kwa Diamond Platnumz kwenda kwa shabiki huyo ambaye inaonekana ni kama alikuwa anahitaji kuweza kupata love ya kutosha kwenda kwa star wa muziki wa Bongo Flava wa kuitwa Diamond Platnumz, lakini imekuwa tofauti kidogo kwa sababu Diamond Platnumz ni kama aliingiwa na uoga hivi, yani ghafla, baada ya kukutana na Shishi Trump ama Shilole katika move ambayo ilikuwa inaonekana kuweza kupigia mstari kwenye kiwango kimoja ama kingine. So Diamond Platnumz alimpa mkono Shilole, yani yes, mkono wa salamu na kusalimiana, ila huyo dada ambaye anataja kuwa ni shabiki wake ni kama Diamond Platnumz aliogopa kuweza kumpa mkono hivi. Sasa tafsiri yake ni nini? Ni kama watu wakasema mshikaji kama alikuwa ameingiwa na hofu hivi kwa sababu haamini kama kweli huyo dada ametoka Paris nchini Ufaransa kwa ajili ya kuja kuonana na star huyo wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz katika kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, hasa kwenye ule mchakato wa wao kwenda kuzindua by the way ile album launching rasmi kabisa ya Mbosso Khan Mshedede katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kupigiwa mstari kwenye kiwango kimoja. Miongoni mwa maswali ambayo wadau wamekuwa wanajiuliza, kwa nini star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz hajaweza kumpa mkono huo shabiki wake? Macho yote Babu Tale naye alikuwa anamwangalia kweli na anamkazia kweli yule dada yani. Lakini tofauti sana ndio tumezoea Diamond Platnumz ni kama amekuwa akitoa ule moyo wa kipekee sana kwa mashabiki zake, lakini hii imekuwa tofauti sana kwenye mazingira kuweza kumpa mkono, kwa sababu kama ni shauku fulani yule dada alikuwa anahitaji kwenda kuhug na Diamond, lakini Diamond amepiga naye picha walau hata kumkumbatia hajamkumbatia, unaona yani amepiga naye picha yani kwenye mazingira ambayo yanaonekana kama kuwa sio rafiki sana kwa wewe ambaye unaendelea kuitizama na kuendelea kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube. Waje wanasema Diamond Platnumz hajui huyo dada alikotoka, na ndio maana kama ameonekana kuwa mzito sana kuweza kumpatia mkono. Huenda akawa wadau wanasema ametumwa pengine hivi na Diamond Platnumz, ni kama anaogopa nyota yake kuchukuliwa yani kwa kupitia viganja, kama vile ambavyo alivyofanya kwa star wa muziki wa Bongo Flava Alikiba kwenye msiba wa Masogange, miongoni mwa headlines ambazo ziliwahi kupitia na kujitokeza kwenye kiwanda kikubwa zaidi cha muziki wa Bongo Flava. Sasa unajua ukienda kwenye ufafanuzi za wataalamu wa nyota kwenye mazingira ya zaidi ya eneo moja, kuna ufafanuzi ambao wao huwa wanautoa, na mimi naomba niutoe hapa kwa faida ya wewe ambao unaendelea kuitizama na kuifuatilia kwa sasa. Mmoja kati ya wataalamu wa masuala ya kinyota ambaye amekuwa akitoa elimu mitandaoni anayefahamika kwa jina la Swed Kesi aliwahi kusema kuwa kuna uhusiano mkubwa sana kati ya kiganja na nyota ya mtu yani. Unaona? Anasema mimi niseme tu kwamba kiganja na mambo ya nyota vina ukaribu sana yani. Ukiangalia sehemu ya mbele ya kiganja kuna mistari mistari hivi ambayo kila mmoja anasema au kila mmoja una maana yake kwenye masuala ya nyota. Kwa mfano kuna wa afya, fedha, ndoa, mafanikio, unaona na kadhalika. Hivyo alichokifanya Alikiba huenda ilikuwa ni salamu ya kawaida tu, lakini nikuambie tu kwamba yawezekana pia alifanya vile kulinda nyota yake, na alisema mtaalamu huyo hapo kwa mujibu wa taarifa ambayo inaonekana.
Na hiki ambacho pengine amekifanya Diamond Platnumz inawezekana pia tu ni mazingira kuweza kuhitaji kulinda nyota yake, kwa sababu alikuwa anahitaji kuweza kushikamana na huyo shabiki ambaye anataja kuwa ajulikana ametoka wapi, na ndio maana star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz kama ameonekana kuweza kuingia uzito hivi kuweza kumpa mkono huyo shabiki ambaye anaonekana kuweza kupigiwa mstari, na hofu yake pengine anaogopa anaweza akaondoka na nyota yake katika mazingira ambayo yanaonekana kupigiwa mstari. Ikumbukwe Diamond Platnumz aliwahi kwenda kumshika mkono Alikiba, akihitaji kuomba kushika mkono na Alikiba hakuweza kumpa mkono zaidi, alimpa just yani ile kihuni, yani ile kisela, kama unakumbuka vizuri kwenye movie ambayo iliwahi kuonekana katika msiba wa marehemu Masogange. Drop comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa Mpapuki one more time.